Tunaweza tukasema mchakato mlolongo wa kufikia huduma ulikuwa ni mlolongo mrefu sana. Ilimhitaji mtu awe physically aweze kufika katika ofisi za BRELA kufanya kila chochote, ku lodge document na kila kitu. Ilihitaji mtu awe physically aweze kufika pale ofisini. Kulikuwa kuna mlolongo mrefu, anapanga foleni, foleni ilikuwa ni ndefu sana ili kuweza kuhudumiwa, na inamchukua hata siku nzima ili aweze kupata kile anachokitaka. Kwa matumizi ya sasa ya ORS ni nzuri, yamerahisisha huduma nyingi za BRELA, yamerahisisha watumiaji wote wa BRELA, tunapata kupata huduma kwa wakati fasaha. Yamerahisisha pia ufuatiliaji, yani ufuatiliaji wa application zako unazokuwa umezifanya. Haihitaji wewe kuenda BRELA kuweza kujua application yako imefika sehemu gani, haihitaji wewe kutuma mtu aende akafuatilie. Kwa kupitia system unaweza ukaona kila kitu, unaweza ukajua una status gani ya kazi yako, unaweza ukafanya marekebisho bila wewe kwenda kurudi tena BRELA kwenda kupiga foleni ndefu na kuanza kuelezewa kosa lako. Unaweza ukacorrespond na BRELA hapo hapo kwenye mfumo. Kwa kuanzishwa huu mfumo wa ORS, nje ya kutusaidia sisi mawakili katika kufanya kazi zetu za kawaida, inasaidia pia kuwa na transparency kati ya wakili na mteja wake. Tunavyofahamu mfumo unaruhusu access sio kwa wakili tu, pia kuna wale watu ambao wanapewa access kupata information zinazopatikana kwenye mfumo, kwa mfano directors wa kampuni. Kwa hiyo pale ambapo kunatokea chochote, changes yoyote inafanywa na wakili, mteja anakuwa notified kule kwenye email yake kwa kutoka BRELA, anakuwa notified kwamba kuna kitu fulani na kitu fulani kinafanyika. Kwa hiyo kunakuwa kuna relationship ambayo inakuwa ni transparent, kwamba mtu anafahamu na kujua kitu gani kinaendelea kwenye kampuni, kutofautisha na ile ya zamani. Yani ya zamani ilikuwa ni wakili inabidi amuinform mteja kwamba kitu gani kilifanyika. Sasa kama kwenye kampuni ile the management hawakukubaliana swala fulani, kwamba ndo baadaye inakuja kuleta disputes au kitu gani. Lakini kwa sasa hivi kwa sababu wanakuwa pia hao wateja wamepewa access, pia wao wanaweza kuwa notified kitu chochote ambacho kimetendeka kwa kutumia mfumo.